Mama, kama jirani zangu wanaanza kunipiga kweli mama.
He, yamekuwa hayo tena?
Ndiyo mama.
He. Hapana. Sasa ngoja tuone, na ndo atajua kwamba ulizaliwa na nani, na ndo atajua kuwa kwamba mti ulitokea kuwa juu kwa majani ama ulitokea chini kwenye mizizi. Wana njoo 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 mwanangu. Mwanangu pole. Na wala hata usijali. Mimi mama yako si nipo. We, wakutesa kwa ripi? Yaani wewe kuwa na raha tu. Hebu nyanyuka kidogo. Subiri. Na
Blaza.
Habari gani?
Salama, shikamoo.
Ah, Mariaba. Enyewe umechelewa sana wewe na wewe.
Kuna mambo fulani nilikuwa nafanya huko nyumbani.
Ai, kwani ukujua kumekucha mapema?
Mambo ni mengi bosi wangu.
Ai.
Nimekuja kwenye ile swala, si ungeniruhusu kidogo tukae pembeni tuzungumze.
Enyewe inawezekana.
Wale watakuwa wanajua hawajui. Subiri. Umeona hii? Umeiona?
Ndiyo.
Sasa uwe makini. Uwe ukumakinike.
Makini.
Si unapajua kwenye milango zao wale watu. Unapajua vizuri. Na ukienda uwe makini haswa. Ukifika hii unafungua, halafu ukifungua unaangalia kabisa pametulia na hasiwepo hata mtu mmoja kukuona. Si unanielewa?
Nakuelewa mama.
Unanipata uzuri? Haya sawa. Ukifika pale fungua kiduchu kiduchu, weka kwenye milango zao kila mwenyewe. Si unawafahamu wote? Unaweka, unatoka unaweka kwenye milango zao. Lakini pia ukiwa unaweka usisahau mwanangu. Unanuia ukisema kwa yoyote yule ambaye ni mbaya wangu, akiruka tu hii dawa adhurike, na kisha mpaka hata midomo zao ziende upande. Si unanielewa? Haya sawa mwanangu, kuwa makini.
Nakuelewa mama.
Haya shika. Watajuta. Watajuta kuzaliwa tena. Nakwambia.
Sawa mama, nimekuelewa. Ndio maana nakupenda mama yangu.
Haya mwanangu, asante, jisikie amani, wala hata kusiwe na shida kabisa. Jisikie amani.
Sawa mama.
Mimi tena kwa mwanangu tena ndo mtoto kipenzi, mtoto wa pekee. Wewe wacheze kwengine. Kwangu hapana. Lakini sasa je, kuhusu mkwe wangu vipi?
Mama na wewe tuko vizuri.
Mko vizuri? Basi ni vizuri. Ni vizuri mwanangu. Mimi nawapenda watoto wangu wote.
Asante mama.
Nawapenda sana wanangu.
Na tunakupenda pia mama.
Asante, nawaombea. Mpate nipate na wajukuu.
Kweli mama.
Warai.
Blaza.
Aha.
Nimekuja kwenye lile swala ambalo tushai kuongeaga hapo tangu awali.
Tuliongea ni kitabu. Sasa saa hii ni kuchelewa, umechelewa. Ni siku mingi imepita. Eh? Ai.
Mimi nilikuwa naomba blaza, nipo tayari kwa lolote lile.
Uko serious?
Niko serious kabisa.
Kabisa kabisa.
Ndiyo mkubwa.
Hata saa hii tukitaka kwenda ni kwenda.
Kaka, si nikwambiaje? Mimi nipo tayari kwa vyovyote.
Hata saa hii tukienda ni kwenda.
Tunanyosha tu, nakuomba. Nipo tayari kabisa.
Wewe ukaaga kusikilizaga. Unajua kutafuta pesa sio kitu ya mchezo. Na kule tukienda sio kufika ati oh, mara hii siwezi, mara hii siwezi kufanya namna gani. Kule ukifika ni kila kitu ni ndio.
Ndio.
Ndio mambo itakuwa ndio.
Sawa sawa.
Sasa wewe uambiwe mambo ya ndio na wewe ujibu ati ni hapana.
So mimi tutakuja tukosana na hatutakuwa tena tunaonana kuzungumza.
Nipo tayari kabisa ni kwa lolote. Maana maisha
Neko igwera uigwere. Enyewe wacha nifanye maelekezo pande hii.
Sawa.
Si unaona awe maworkers wenye anafanya ni wape ratiba afu then I call you.
Ndio. Sawa sawa.
When I call you, you be faster to follow me.
Ah, sawa mkubwa.
Yani namaanisha unikute nikikupigia chapu chapu ukuje haraka haraka tuingie bara.
Sawa sawa.
Ukuwe na siku njema.
Haya kaka.
Sawa sawa.
Nashukuru brother.
Haya mwanangu, wewe hakikisha ukawa makini tu na mkwe.
Sawa mama.
Na alafu si unajua kabisa nilivyokuelekeza.
Kaka. Handsome boy. Hello. Mambo vipi?
Poa.
Hivi wewe ni wakukaa na kile kimwanamke kimbaombao kile? Eh? Unakipendea nini kile kimwanamke?
Kwa shida kwani?
Ukae na wanawake kama sisi. Si unaona eh?
Muone.
Na bado utaingia tu kwenye mfumo.
Dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Samahani, mume wangu atakuwa ameelekea wapi?
Unanifanya kuwa mimi mlinzi wa nyumba yako ni. Eti mimi ujitambue mwanamke wewe nini? Jitambue kwanza. Sio unaniuliza uliza maneno mengi hivyo mimi.
Mimi nimesema ndio hivyo, mimi sitaki sasa hivi, sina mzuka, fungua geti. Mwanamke mzuri. Sasa mbona ufungue?
Karibu.
Unaenda wapi mke wangu? Kaa. Mimi ni mwanaume, natakiwa nikafungue vizuri. Kuna ni kama ni majambazi. Milango ya nauli nikifariki, natakiwa nikazikwe nyumbani kwetu. Nishaika hapo chini. Milango ya jeneza hata sitaki kuchangia.
Ah, baba mwenye nyumba.
Kuna baba wa mbinguni lakini pia kuna baba wa taifa. Wewe unataka unipe jina gani?
Ah, Hebu tuachane nayo bana, maana wewe hatuwezi kumalizana sasa.
Maisha. Yaani wewe maisha ishakuchanganya, ndio maana unashirikiana vitu hivyo. Mwani mmoja umegeuza juu kwa Mungu, mwingine huko chini kwa shetani. Unyama ni mwingi, jaribu utatoboa.
Ah, shemeji, hodi.
Karibu, ingia ndani.
Asante. Ah, shemeji.
Oh, karibu shem.
Asante.
Karibu.
Vijito vinawahi kwa mke wangu. Shemeji. Yaani vijana make navyo. Aha.
Ah, baba.
Maskini na shida zao hao. Miwani juu, moja mbinguni mwingine chini. Safi mno.
Ah, wewe shemeji.
Shem.
Ah, bwana, hajaachaga tu masiara.
Yaani huyu bana. Ah, bado sana kuacha mambo yake huyu.
Habari ya kushinda.
Nashinda 2-1 bila.
Ah. Okay, baba nyumba. Nimepata taarifa zako kwa ulifika nyumbani, kwa bahati mbaya kwako ukawa umenikosa. Hivi ndio naona nimejichanga changa kiasi kidogo. Unilie radhi, walau nitangulizie hata mwezi mmoja.
Ah. Nipaje hela ndogo wakati mimi nakudai hela kubwa. Sifanye hivi. Na kuongezea hela nyingine hivi.